Hujambo mtazamaji wa Asam Online TV, hizi ni ripoti za Asam Online TV na leo tupo Mji Mkongwe kwa lengo la kwenda kushuhudia ziara ambayo inafanyika na wageni kutoka Komoro ikiwemo gavana wa kisiwa hicho cha Komoro. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Rehema Shaibu.
Ni rais wa he lesiwa la Zanzibar, sionana ne maire wa he mji wa Zanzibar. Leo sijani one zahusiana ambao nde utamaduni ne Medina, je visite Medina, yani de mji wa hali wa Unguja, ze nyumba ze musée, nione enamna ikao dozilio enamna ikao leo Zanzibar washindao wafanya halioka wa eze nyumba za hale neze musée zibaki riono rizuru e makaburi ya huwa wafalme wa vira Zanzibar, wafalme wakabamba nzima hiyo hata za leo rizuru jari one abaha unu nuna baude musée mahali kao unde ze bureau kao mazwamana waende sao o litengelezo la he Unguja ya hale nize nyumba za hale ndiye zibaki mengi. Sisi rija leo rione mwese mfano jerenge mfano watu rione kanga to rizifanye Ngazija armaila makazi ya hale ni Medina ya hemiji ya kifalme ya Ngazija rione likopia garo rifanye zengo hizo Komoro.
Sisi tumefika hapa Unguja toka jana, na jana tumeonana na rais wa Zanzibar. Baada ya hapo tumeonana na meya wa Zanzibar, na leo tumefanya hii ziara hapa Mji Mkongwe. Tumekuja kuoneshwa, tumetembea katika hii Stone Town, tumetembelea makaburi, tumeona historia ya Zanzibar na madhali kule kwetu nyumbani Ngazija ni kama Zanzibar. Tumekuja kuangalia jinsi gani tutafanya na sie tuwe kama nyie, yani katika kuhifadhi yale mazingira ya pale Stone Town ya kwetu. Kwa hiyo nimefurahi kutembelea makaburi ya wafalme na historia pia vile vile, na kuomba Mungu kwamba na sie tutaweza kuiga jinsi mnavyofanya huku, na sie tukaige tufanye kule nyumbani kwetu. Zanongo wajibi wa zaidi handani ka wehenda ngojwandisa ufanya mwae visit.
Zonti pia sonjibia.
Nasema zote kafurahi.
Lakini vanoye umuhimu ngabo biashara, ngabo ye lugha rajonza rifundishije, ngabo zinu rona o zinu shaizo pia rejei amjenda kenzi na mine ma advisor wangu ma conseiller rione heni ndongo vanu rishinde tenziani abo Mungu aivenza katwenda raone ne balozi Tanzania Komoro ni wazima enamna tushinda ritsanganye rikurubishe Ngazija Zanzibar bal Ngazija na Dar es Salaam ilirione namna tushinda zengo zifanywa uhunu rizibali rizite Ngazija atowa Komoro noti pia washinde wahunde faida ya hom safara hunu.
Zote nimefurahi. Ya kwanza ni biashara, ya pili ndo hizi nilizoziona leo, yani ya kuconserve ile nani zenu za zamani. Kwa hiyo mie nikirudi nitaenda kukaa na maadvisor wangu na balozi wa Tanzania nchini Komoro, tuone tutaanza wapi na vipi tutakayefanya ili mahusiano yetu yawe mazuri na tuanze tufanye kazi pamoja kati ya sie Komoro na Dar es Salaam au sie Ngazija na Zanzibar. Keni zote nimefurahi. Tuweka namna wa haja hunu namna wajibiwa wafikiri ngo jorudi ureje tena.
Sijui hanzo kazi wana shaka bina dhamana lazima ndeje Komoro raone ratwali ngeri reje ikanda mi au ndo jine shange lazimu ho bakendongo sijodunga bana shamimi lazima ndeje usundwa jine sho wajo tende wajaba hande ma technicien wajeri ketsiri pange wapange one madhamana walo humu zengo ili risitenziani aba ha ikanjo kauja tena shabura hambo sashona mwa mahane kama kwa benze rije shaba ma technicien ndo lazima wakensi watwali enamna yoshinda tenziani zengo ka ndo razamba bano awurzo raona msafara tunu kuja na Dar es Salaam.
Kama ni yeye binafsi angependa akae asiondoke, sema yeye ana dhamana, yeye ndo kiongozi cha kisiwa, kwa hiyo inabidi arudi. Ila akisharudi ataenda kuongea na wale watu wake wengine, wao ndo watarudi sasa hivi waje waanze kufanya kazi na madhamana ya hapa, ili tupate kuanza kibiashara na hii tulioona leo, na pia katika kufundisha lugha ya Kiswahili ya Kitanzania, kwa sababu kaiomba kwa rais wa Zanzibar tupate kuja kufundishwa Kiswahili kule, au waje walimu kule waje watufundishe lugha, au wanafunzi kule waje huku kujua lugha
yetu ya sasa hivi kwa mujibu wa sheria na taratibu za uhifadhi. Lakini pia tumepata nafasi ya kutembelea Ngome Kongwe na mwisho kabisa tukatembelea jengo linaloendelea ukarabatiwa, jengo la House of Wonder. Pia tunakusudia kufanya matembezi ya maeneo ya biashara tukianzia soko la samaki Malindi. Pia tutatembelea Darajani Soko pamoja na soko kuu la Darajani pamoja na njia ya biashara ya Mchangani. Tukimaliza ziara hiyo tutakuwa tumefunga kwa leo na itatosheleza, bila shaka watasoma kwa mujibu wa maudhui yaliyokusudia. Lengo la ziara hii kwa upande wetu sisi kama mamlaka ya Mji Mkongwe waweze kujua historia ya Mji Mkongwe na Zanzibar kwa ujumla, lakini pia kutembelea vivutio vya utalii, lakini pia kutembelea biashara na namna ambazo zinafanywa katika eneo la mji wa Zanzibar. Kwanza ni faraja, ni faraja. Wapo katika wao kuna mtu wa Chamber of Commerce, ni mhusika mkuu katika masuala ya biashara. Bila shaka moja kati ya vitu ambavyo watavifanya ni kutizama namna ya biashara inaweza kufanyika baina yetu sisi na wao, lakini pia katika swala zima la utalii, kwa sababu sote tuko kwenye visiwa na tuko karibu, bila shaka inaweza kuna. Lakini pia kuna swala la historia. Inajulikana kwamba Komoro na Zanzibar wana historia kubwa. Jamii ya Wangazija katika kisiwa chetu cha Zanzibar ni kubwa, na wao tulivyouliza wanasema jamii ya Wazanzibari katika kisiwa chao ni kubwa. Kwa hivyo ni kuboresha na kudumisha udugu. Wito wangu ni kwanza tumefarajika na tunaamini kwamba ujio wao utazidi kuhuisha mashirikiano yetu baina ya sisi na wao.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umeshuhudia ziara ambayo imefanyika katika eneo hili la Mji Mkongwe kutoka kwa wageni ambao wametoka kisiwa cha Komoro. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Rehema Shaibu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV.